Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram itoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo niko live hapa na msanii Chidboy. Vipi?
Poa bwana.
Mambo anasemaje?
Ah, tamshukuru Mungu na hali.
Yeah, I say, kabla yote kwanza mimi huwaga naangalia muonekano wa msanii. Naona umetupia kinyamwezi zaidi, umependeza sana. Tuseme nani ambaye amekuvalisha hivi?
Shukrani sana. Ah, kunivaisha tena pa mwenyewe tu, mwenyewe ya.
Mwenyewe, I say, naona umependeza sana. I say, nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya Dafesta. Vipi tunachukua hii?
Dafesta? Ah, lazima mzee wangu. Sema acha tuangalie tunafanyeje, manake kwenye makategori kote hata tukikosa ndugu yangu, bora tuweke hata na kandele kidogo twende tukasumbue watu, tukachukue maedidhi tuloge watu.
Tutia tairizi.
Unakosaje hata moja nawe? Unakosaje hadi moja?
Hivi unaamini kwamba muziki unaenda bila uchawi?
Yeah. I believe in God. I pray, naomba every time. Hata nikiingia kwenye stage pale lazima niombe.
Wow.
Na kuna watu washaongea sana kuhusiana na ngoma yangu, ile ngoma yangu ya Thank You.
Thank you. I say, kwanza ile ngoma ilifanya vizuri sana, watu waliikubali sana. Alafu umepiga kikanisa kanisa. Hivi kweli unaingia kanisani wewe?
Yeah, naingia kanisani, yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah. Mimi Mkristo bro.
Unasali dini gani?
Mimi Msabato bro. And everybody, yeah, kila mtu anajua hivyo.
Msabato. Na sio kila mtu, ndio maana nimekuuliza mimi mwenyewe.
Amini watu wangu, watu wangu. Haya basi. Yeah.
I say, nyimbo yako ya mwisho kutoa ilikuwa ni Tuombe, sijui Tuombe, ya Tuombe, ya Tuombe, ya.
Tuombee, tuombee, double E, tuombee.
I say ile ngoma imefanya vizuri sana.
Shukrani.
Vipi video inatoka lini?
Tuombee, okay, tuombee ile kwanza ilikuwa ni ngoma tu ya kukumbusha vijana wenzangu kwamba kuna maisha zaidi ya yani, nyuma ya kile ambacho sisi tunakifanya kwanza.
Ya nyuma ya usanii na vitu vingine.
Unajua, ya, sio tu usanii, everything, everything. Kuna maisha, alafu kuna watu wengine ambao wanatutazama, kuna watu ambao bado wanatupenda, kuna watu, yani kuna watu ambao they still need us in their lives. Kwa hiyo sasa everything ambayo tutakuwa tunavifanya tu tunavifanya na akili, kwa sababu tunajua kwanza tukifanya hichi kitu kuna watu wengine bado wanatuangalia tunafanya kioo tena kuna watu wanatuangalia.
Wanaoangalia kioo cha jamii.
Hao watu ambao wanatuangalia ni wazazi, ndo nataka kumaanisha wazazi, ndugu.
Au wazazi.
Kwa hiyo ukijifanya gangster mwishowe
Utaingia chini. I say, kwanza hongera sana kwa kuwakumbusha vijana, kwa sababu vijana wanapotea sana hapa nchini Marekani.
alafu
Nafikiri ni hicho pombe, ni vitu vingi sana wanajichanganya.
yeah.
So nini ambacho kimekusababisha zaidi sana ukaona nikae chini nitoe hiyo nyimbo? Nini ambayo imekusababisha kabisa kabisa imekusababisha mpaka utoe hiyo ngoma?
Kwanza nisiwe muongo, nilisikitishwa sana na kifo cha ndugu yangu. Kuna ndugu yangu fulani wa Michigan ambaye aliuawa na polisi. That was not good.
Oh, okay.
That was not good. Kwa hiyo na ukiangalia kwenye line yangu ya pili, kwenye verse ya pili nisemaga kwamba najua sio haki kwa hawa watu wetu kutuua tu ovyo ovyo, yani hawa wazungu, ya.
No, ovyo, ndio, yeah.
Na kuilinda heshima ya wenzetu ambao walisafa, wenzetu, wanasema wenzetu ma Black American ambao wanajua ukweli, kuilinda heshima lazima na sisi tuhuzunike, of course, na tumehuzunika.
Yeah. Yeah, kweli kabisa. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikiona kitu kama kile kinakuwa kinaniletea ile picha kusema kwamba kuna, bro, trust me, yeah, kuna ni vitu ambavyo vipo, yani unajikuta kijana anajikuta kwamba yeye ndo ameshamaliza maisha, gangster yeye ndo wa kwanza.
Something.
You can't tell them anything.
Na huwezi kumwambia kitu chochote kabisa na akuelewe.
Unaona, na kuelewa. Sasa hapana bro. Na sio kwamba the main point ni kwamba sio kwamba wazazi wetu waongee na sisi bro. Wazazi wetu wanaongea na sisi kila siku, na wazazi wetu yani wanatukataza kila itwao leo. But wakina nani wa kusikiliza? Sisi hatuko huko. Yani mzee atazingua mimi naenda.
Tumejichanganya sana.
Lakini sasa kitu cha maana cha kufanya ni maombi tu. Yani wazee wetu tu watuombee mwisho wetu. Seriously. No. Wazee wetu watuombee sana. Mwisho wetu tusiwe mbaya. Tusi end up getting killed or something. No, watuombee kwa sababu vitu ambavyo tunajiingiza hemo ni vitu fulani ambavyo you know, it's not, it doesn't fit us. Havitu fit sisi wengine. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni message.
Tunakurupuka tu yani.
Tunakurupuka, ulimbukeni. Na ndio usikia kuna ulimbukeni wa kishamba.
Ulimbukeni, ulimbukeni kwenye shamba
Unaona, wewe ni ulimbukeni wa kishamba, yani unajiingiza vitu ambavyo huvijui.
Ndio, kweli kabisa.
Cha muhimu ni maombi, kwa sababu sio hatuta blame it. Wazazi wetu watuambiage, watukatazage, hapana. They be talking to us. Wanatukataza. Lakini sasa wanani wa kusikiliza? Kwa hiyo kilichobaki Maombi tu ya wazazi wetu.
Hatusikilizi. Maombi. Aisee, kwanza ni vizuri sana, na kwa wale ambao walikuwa bado hawajajua hiyo nyimbo, nendeni mkamsearch chidboy, nyimbo inaitwa Tuombee, sijui Tuombee ya.
Tuombee.
Hiyo ngoma ni kali sana na inaelimisha. Ukitaka kuelimika nenda pale YouTube utaisikia. Aisee, ni ngoma kali. Lakini kuna tetesi ambazo nimezisikia kwamba unatarajia kufungua record label, sijui vitu kama hivyo.
Ya, nyie mnapenya, nyie mnapenya sasa chini chini.
Sasa ni ndo hivyo tu, ni watu wanapost post na Instagram nini. So sisi tuwapita nayo vipi?
Anyway, yeah, kufungua recording label ilikuwepo ni ndoto yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye I love peace na siwezi nikaona talent afu nikaiachia hivi, hapana.
Hapana.
Ya kusemesha tu kweli, nina madogo zangu wawili na nitawatambulisha soon, mtaona bro, they can sing
Sasa ni hatari.
hatari. Kwanza project ambazo wanazo, tuishi tu.
Noma sana. Aisee ni noma sana. Na kama unafungua record label, labda jina nini hujatuambia, labda tunataka tujue.
Oh, well, that's something. Lazima muwe surprise. Kwa hiyo ina jina gani hiyo?
Sasa okay, tutarajie labda ni mwaka huu au inakuwa next year?
Surprise. No, ni mwaka huu, ni mwaka huu. Kwanza tena ni karibia, I believe next month natambulisha recording label yangu.
Next month. Aisee, kwanza hongera sana, hongera sana. Unajua ni vigumu sana kufungua record label hapa Marekani na watu wakaanza kufuatilia, lakini na hiyo ni moyo mzuri sana. Unajua ni moyo mzuri sana tuseme kuwaweka watu wengine wajulikane, labda kama alikuwa hajulikani, wewe kupitia wewe na umaarufu wako kidogo utamsababisha ajulikane na utamuongezea vitu vingi.
Ndio. Tunajaribu kuchukua haka ka kitu ambako tunako kawe benefit kwa mtu mwingine.
Ndio.
Labda mimi, yeah, you never know.
Unagawa.
Labda mimi nitamtoa dogo leo ama nitamtambulisha dogo leo na dogo kesho yake anaenda kuwa mkubwa na mimi nabaki hapa.
Mkubwa, unabaki hapo. Yes, kwa inatokea.
Kwa hiyo nani ambaye ata benefit na ni vitu ambavyo vipo. Na alafu mimi bro, trust me nikisema kwamba hawa madogo ni hatari. Madogo ni hatari.
Kwa sababu mwenyewe ni hatari pia.
Shukrani kwanza. Madogo ni hatari mzee wangu.
Ni hatari sana.
Haki ya Mungu. Tuishi.
Aise, lakini na kuna maneno maneno ambayo uliyaposti kwenye Instagram yako.
Mtaona.
Ya, yale maneno yameonekana kwamba ulikuwa unamrushia mtu fulani kijembe. Ya, unaweza kutuambia nini sababu ya yale maneno kuwa mengi mengi sana? Alafu na nyimbo pia ilikuwepo. Ila sijui kama hiyo nyimbo ipo nani YouTube, but hicho kitu watu wanataka kukijua sana. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Anyway, tuishi tu ndugu yangu.
Ehe.
No, unajua kiufupi sana. Kuna jamaa ambaye alitaka kuteleza na mimi sikuwa na mtusi, nilikuwa kama namkumbusha tu kwamba anachokifanya no si. Kama ni game ambazo anazifanya sisi labda tushazifanya zamani sana.
Mchezo tena.
Lakini aache kwa sababu yeye mwisho wa siku yeye alikuwa anafanya game sijui kama hajui anachokifanya kwa sababu game yake ilikuwa ni ya level ya chini sana. You know, we've done a lot of stuff, man. Tumeshawahi kufanya vitu vingi.
Yes.
Lakini sasa kwa hiyo mimi nilikuwa namkumbusha no.
Sasa kitu gani hicho ndo tunataka tujue hicho kitu.
Ha? Hicho kitu? Ah, hapana. Hicho kitu kipo private.
Sasa lakini
Na mimi kwanza namheshimu, si kwanza moja. Namheshimu. Sitaki kumuongelea. Kama nyinyi mnamjua it's good. Lakini mimi sijammention mtu yeyote.
watu wanamjua.
Hadi leo hata yeye mwenyewe akiona asiseme kama sijamention mtu yeyote. Ni mtu tu fulani ambaye aliteleza na nia yangu mimi ilikuwa ni kumkumbusha hapana, hapo unakosea ndugu yangu, especially ni mtu ambaye tena tunafahamiana. Is a brother. No.
Kumbuka.
Ameteleza, ameteleza. Nikawa namuonesha. Na mimi, you know, mimi, you know, like I said, like I mentioned before, mimi napendaga peace sana. Kwa hiyo nilimfuata mwenyewe. Nikamwambia kama vile mwanaume mwenzangu, no bro, stop. Okay. Sorry. Okay, second time, stop. Sorry. Third time, bro, come on now. What are you doing?
Kama chane.
Mm-mm. Mimi, bro, I'm a peace. What's up? I'm sorry. Fourth time, he got blocked.
Umemblock.
Akaamua sasa, yani, oh, okay, ndo umeniblock.
Au alikublock?
Yani blocking.
Au wewe ndio umemblock?
Nikamblock.
Okay.
Nikamblock. It's something hata yeye mwenyewe anaelewa. Alivyoblokiwa akaona haitoshi. Alivyoona haitoshi akafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi pale nilichokuwa nafanya tu ni kumkumbusha mkubwa wangu, kumwambia hapana man, ni hivi na hivi tunaweza tukaishi Hivi ili tuwe sawa. That's all. I don't have to mention him. Sitaki kumuongelea nimpe nini sijui nini wenyewe wanasemaga, lakini anajua mwenyewe. Kwa hiyo tuiache ibaki hivyo.
Ulisema kwamba utapita na mke wake akiendelea tena zaidi sana utapita na mke wake. Unajua umeongea mambo mengi sana. Ya, ukasema utapita na mke wake akiendelea. Vipi hayo mambo yameisha au ndo bado tena anaendelea kabisa?
Namheshimu sana. He's a brother to me. There's no way naweza nikafanya hivyo, lakini nilikuwepo naongea kwa sababu kama nilivyokuambia before, game anazo play tusha play zamani. Kwa hiyo labda yeye anaweza kafikiria hivyo, lakini na mimi na njia zangu. They always say kile ambacho wewe hukijui mimi nakijua.
Okay, yeah, sikujua, mimi sikijui.
Kile ambacho mimi nakijua wewe hukijui.
Yeah. Okay, tutarajie labda EP au albamu mwaka huu.
Yeah, EP very soon. Actually nilikuwepo kwenye maandalizi ya EP yangu. Nilikuwepo nataka EP iwe tu ya sad songs only, yani ngoma tu fulani za kuumizwa, kufurahia, kwa sababu na nilikuwepo nimeshakuwa na jina tu nzuri.
Za mapenzi, mapenzi, za mapenzi tu ya. Kuumiza.
Lakini kuna rafiki yangu fulani akanikumbusha pana, people love vibe nowadays. It's like way slow, slow, slow. Nikasema okay, say less. Manake mi bro, mimi na mangoma bro. Nina ngoma kibao ndani. I can even, mimi na uwezo wa kuachia the whole album, na uwezo kufanya vile kwa sababu nyimbo ninazo. Lakini hapana, as an artist, especially tena young artist kama mimi, lazima tuende kwa mnyuma step, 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 step.
Yani hatua kwa hatua.
EP kwanza, tutoe single nyingine, boom, album.
Haki ya Mungu. Na kwenye hizo EP au tuseme kwenye hiyo EP au albamu ambayo inaweza ikatokea, labda kuna collaboration za kutoka nje ya state au zipo tu ni za wewe mwenyewe?
Zipo nyingi tena. Tena that's what Tanzania, zipo nyingi Tanzania, especially sana Tanzania, lakini nafikiria kufanya kidogo na watu wetu wa Nigeria kwa sababu muziki ambao yani nataka nilete ladha tofauti.
Tanzania?
Hata ukiangalia niliwahi kutextiwa na jamaa fulani mwigizaji, simkumbuki jina, wa Nigeria kule, akaniambia, "Bro, please tell me the truth. Are you Tanzanian or Nigerian?" Nikamwambia, "Bro, I'm Tanzanian."
Oh, serious?
Yeah, for real. Nikamwambia, "Bro, I'm from Tanzania, raised and born."
Wow.
Oh, Tanzania, bro, why you singing like Nigerian? I thought you was a Nigerian. Nikawa na explain more. Kwanza tena jamaa alitaka kunisaidia, sema alikuwepo na vitu vyake ambavyo alitaka mimi nifanye and I was not okay with it. Nikamwambia no. Kwa hiyo lakini we stays there. Ni rafiki yangu mpaka hivi tunaongea. Na kwa hiyo namwambiaga no, mimi si nia yangu sitaki tu niguse Tanzania. Kwa sababu kuna watu wengi sana wana kila Tanzania. Mimi nikienda Tanzania mpaka naenda na hivi na hivi mpaka na mimi Tanzania.
Kitanzania.
Ah, kwa nini sasa tusikijump?
Hapana.
Yeah. Kuna ndugu yangu fulani naye pale kaimba na Nigeria, kwa nini mimi nisiimbe na Nigeria?
Na usiimbe na Nigeria, eh.
Lazima tuguse frequency zote pale.
Na itakuwa ni vizuri sana na nafikiri itafanya vizuri sana. Nafikiri naona muda unaenda sana na unakaribia kwenda kuperform. I say, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na watu ambao wanaendelea kukufuatilia hapa Kaka Jambazi TV.
Okay, kwanza first mashabiki zangu wajue kwamba mimi nawapenda sana. I love you guys. Mimi ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wanaamini kwamba nipo hapo kwa sababu ya upendo wenu nyinyi. I will depend on you guys. Seriously, I love all my people. Na ndio kwa maana hata mimi kwenye I don't think kama kuna mtu ambaye anaweza kasimama akasema mimi nishawahi kumtext Chidi afu akutext back. I always, yes, I love my people.
Hapana, hapana.
I love communicating. Kwa sababu I believe that ili mimi niwe mkubwa, ni hawa watu ndio watanifanya niwe mkubwa. Kwa hiyo
Kweli.
hakuna reason yoyote ya mimi kujifanya kama kuna kaneno fulani cha vijana najibrand.
Wewe unajivimbisha, kuna hiyo neno kabisa wasanii wengi wanasema kwamba anajibrand kwa akichati sana na watu labda watamshushia brandi.
Najibrand What?
So inakuwa haipendezi.
Mimi naongeaga na wasanii wengi sana. Mimi sina tofauti hata na mtu yoyote. Seriously. So I talk to all of them. Na wote nawaambiaga no, acheni hii kauli ya kujibrandi isiharibu mindset. Kwa nini? Bro, there's no way utaniambia unajibrandi wewe bado una kina 10K followers.
Hiyo ni kweli kabisa.
Unajibrandi nini sasa? What are you branding? I understand ni ile part ya ukuaji, ni ile wanasemaga kwamba kwani nikianza kumuona Chidi kanisani kila siku hata akifanya show nitakosaje kumuona? Well, kama kweli wewe unanipenda na unakubali kazi yangu utakuja. It doesn't matter na unanionaga leo ama kesho. Mbona mimi
Hiyo ni kweli.
kuna kipindi nakumbuka nilikuwepo. Mimi I used to be a dancer, right? You know that.
Serious?
Oh, really?
Yeah, I used to dance kwenye nini, yeah, I used to be a really good dancer.
Oh my God. Kumbe una vipaji vingi.
Nilikuwa dancer.
Alafu kwenye nyimbo zako huwaga upendi sana kudensi.
Ah, kuna ngoma fulani hiyo nitacheza mzee wangu. Serious, mtaniona.
Okay.
But like yeah.
Tunasubiri sana. Okay.
But like everywhere nilikuwa nikienda, dadangu mimi alikuwa hakosi. That's why I love my sister a lot.
Oh, serious? Wow, that's good.
Alikuwa hakosi. She sees me every, yeah.
Ana support sana familia kwanza.
Kama yeye, kwa sababu gani anapenda kile ambacho nakifanya. Mama yangu mwenyewe ananiambia all the blessings.
Wow. Na ukipata baraka za familia basi amani sana.
Kwa hiyo amani, unaona. Kwa hiyo vijana waache hilo neno la kujibrand. Kujibrand, ile kujibrand si wachukue ndani. Diamond wanakwambia mimi Mr. C, I'm not capping, right? We all know our brother Diamond, right?
Yeah.
Diamond wanakwambia kuna time Diamond media ziliwahi kumfungia, walitakiwa wao wenyewe tena wenyewe wanaenda kuuza ma CD, sijui ma CD, sijui ma flash kwenye manani za watu.
Maflash nini? Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa hapa kujibrand. Lakini kwanza alijua nini? Ili mimi nifike kule watu kwanza wani, people have to love me first. Tena especially wale watu ambao niko nao hapa kwanza wanipende, alafu huko nje watanipenda. Wewe ukivimbia watu wa hapa, wa nje watakupenda. Wewe umewavimbia.
Hapana, hapana.
Na watu wote waache kujibrand.
Umewavimbia, ni kweli. Kwa sababu watu wanataka kuvuka mipaka na wakati nyumbani bado hawajapendwa. Yeah.
We need people. Tunahitaji watu. Kwa hiyo tuache mambo ya kujibrand, wewe ndo msanii uweze ongea na mtu mwingine. Hapana, ongea na kila mtu bro. You know. Mimi nitakuuliza swali. Suli ni text, ni text moja tu I replied.
Yes. Yes, hiyo ni kweli kabisa. Mimi na guys, kweli ni kitu ambacho ningewaambia ni kwamba msanii Chidboy bwana ni mtu ambaye yuko peace sana. Yaani kila SMS ambayo nitamtumia huwaga ana text pale back na hatochelewa sana. Na kikweli yeye mwenyewe huwaga ananifuata hata inbox ananisalimia vipi, umeendeleaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko peace sana na namkubali sana. Kikweli nakubali sana.
Shukrani mzee.
Sasa hiyo ni vizuri sana.
We all have, sisi wote tunatakiwa tukae hivyo kwanza. Bro, trust me, itafika time tutajibrand ndugu yangu. Itafika time unakwambia Chidi njoo uperform na naringa kwa sababu basi ndio hivyo tena.
Unaringa.
Lakini hivi, no, I still need you guys. I still need people.
Okay.
Yeah. And sisemi hivi kwa sababu nikifika mkubwa ndo nitavimba, hapana.
Hapana.
Naongea tu hivi kwa sababu of course I still need you guys and I'm always going to respect kile ambacho mmeniletea mimi hata kama nikishakuwa mkubwa huko. Kwa hiyo ili neno la kujibrand wasanii waache.
I say.
There's no jibrand, utajibrand.
Nafikiri wamekusikia wasanii, watakusikia kabisa. Kabla hatujamalizia na hatujamaliza kabisa, tungeomba utuimbie kakionjo ka nyimbo yako pendwa ambayo unaipenda sana. Nafikiri nyimbo zote unazipenda, ila kuna nyimbo ambayo ni pendwa sana ambayo unaipenda sana.
Ngoma yangu, ngoma.
Naomba uimbe live hapo.
Nataka niimbe na nyinyi. Utasema, oh, kumbe ndo Chidboy yule. Anyway, ngoma yangu pendwa sana. Si mimi sitakudanganya. Na mimi mwenyewe naamini kwamba ni ngoma ambayo, bro, come on, watu, even if watu ukikaa chini uweke ngoma hapa, come on. Lazima na yenyewe utai squeeze in. Umeona? Ni Kaba bro. Kaba ni moja kati ya ngoma ambazo nimezitendea haki. Kwa mpaka sasa hivi nimezitendea haki, na ndio kwa maana unaona hata nini yake ni kidogo ipo juu.
Ipo juu na ni kweli imefanya vizuri sana kweli.
It doesn't matter
Ya, kweli kabisa umefanya vizuri.
nimemfeature nani, but like as long as you know I can even see na watu wanakuambia, bro, this is a song I can sit down and nasikiliza. Yeah, of course, Kaba.
Nafikiri ipo kwenye nominated.
Na yeah, nafikiri na I'm hoping ikawa hata the best song, ama the best collaboration.
Yeah. Yeah, ipo fresh kabisa. Labda ya tuimbie Kaba.
I'm hoping. Oh, kwenye Kaba.
Oh, walimwengu.
All right, turn.
Piga pita pita. Wacha pita.
Yeah, you can. No, you can. Oh yeah. Okay, acha tumalize kidogo. Okay. Kaba. Oh yeah. Let's go. It goes like this. Aliniumiza leo, nimempa medani na pambio. Matokeo yake sadaka nimetoa kilio. Penzi halina gawio, nilijikabidhi niwe wake mie. Kanitoa imani moyo kuchezea, heshima nilompa mimi. Ah, hatari mzee.
Ah, aisee, ngoma kali sana. Aisee, umeimba vizuri sana. Aisee
Na kaleta nongwa.
Ah,
Ah.
Nyamwezi mwingi sana, aisee, umeua sana.
Hatari ndugu yangu.
Ah, aisee. Guys, huyu hapa ni msanii Chidboy. Nafikiri anaelekea kuperform, yupo faster sana. Naona watu washaanza kumuitaita huko. So mimi cha msingi ni kuomba umtafute Chidboy mwenyewe, umDM, ni mtu ambaye yupo simple sana, anaweza kukujibu kama kuna kitu ambacho unatakiwa kumshauri au vitu vyovyote vile. So mfuate.
Everything.
Yeah.
All right. And one more thing, please, follow Kaka Jambazi TV.
Thank you so much.
Utapata ma interview kali kama haya, ma exclusive and all that. Come on guys, you know guys, I love you. We love you guys too.
Okay.
Thank you. Nawatakia usiku mwema ama siku njema.
Usiku mwema. Njema. Okay. Okay, shukrani sana.
All right, thank you, man.
Okay, okay. I say follow page yetu ya Instagram itoka Kajambazi TV. Sina la ziada, nafikiri nimemaliza kuua. Sina la ziada na ningekuomba chao chao.